Naam, bila shaka tunakwenda katika kipindi cha uchaguzi, kipindi ambacho kwa kweli kila mtu anamtafuta huyu binti, maanake huyu binti ni mrembo, ana maadili mema na kila mtu anataka kuweza kuhakikisha kwamba amekuwa naye maishani mwake. Tufanye hesabu za mpiga kura, maanake mpiga kura ndiye mtu ambaye amekuwa na shauku, amekuwa na wasiwasi ikija katika masuala ni wapi aweze kuegemea. Hawa viongozi tangia tuweze kupata uhuru taifa letu la Kenya, je, wanauguzwa mahali ambapo wewe unauguzwa? Je, wanasoma mahali ambapo watoto wako wanasoma? Je, wanakula hoteli ambao wewe watoto wako wanakula? Wanaendesha gari ambao wewe unaendesha? Wanatumia matatu ambazo wewe mtoto wako wanapanda? Si lazima kwamba kila mtu awe na gari, na sitasema kwamba lazima kila mtu akatibiwe Afrika Kusini, lakini akienda Afrika Kusini akuandalie mazingira kuweza kupata hospitali bora hapa nchini Kenya. Ikiwa mtoto wake ataweza kusoma Uingereza ama asome Ulaya, basi akuandalie mazingira zuri na wewe katika shule zetu hapa nchini Kenya ziwe ni shule ambazo wako akisoma na yule wa Ulaya akija hapa nyumbani viwango vya elimu vinakuwa sawa. Ikiwa wao watakwenda kuweza kutibiwa India ama wapi, maanake kuna saratani ambayo imeweza kuathiri wengi hapa nchini Kenya, basi pia vile vile katika hospitali zetu uweze kuhakikisha kwamba kuna vifaa vya kuweza kuwasaidia walio na saratani waweze kutibiwa. Lakini tusipigane mimi na wewe kuweza kutokana mimi na wewe, kesho twataabika katika hospitali ambazo hali yake sio shwari, twataabika ambao katika shule ambazo masomo yake sio shwari, lakini watoto wao wanasoma vizuri, wanakuwa na afya njema, wanakuwa na maono mazuri. Mpende kiongozi yote. Ukitaka upinzani upigie kura, ukitaka serikali kurudisha madarakani irudisha madarakani, maanake ni haki ya kidemokrasia. Lakini jiulize, waliopo na ambao hawakuwepo wameweza kukusaidia vipi katika vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo? Maisha yako yameweza kubadilika vipi? Maanake tukifika mwaka 2017 tukishakamilisha uchaguzi wetu, utasema nasubiri tena uchaguzi wa mwaka 2022. Unaweka tarehe. Je, wao wanaweka tarehe? Usijaribu kuweza kujidanganya na urefu wa kamba ya matumaini kwamba ipo kesho, ipo kesho kutwa. Wacha nikuibie siri. Kuna kuku, kuna bata, kuna kanga. Siku hizi kuku anaweza kuzalishwa yai kwa siku moja. Kuku anaweza kufanya mkubwa kwa wiki moja. Jaribu kuweza kuwa na uhuru wa kutaga kama kanga ambaye hawezi kupewa dawa akanenepa mapema akaweza kutoa yai. Lakini kama utakuwa na uhuru wa kutagishwa kama kuku, basi haki zako za kimsingi zimeweza kuhujumiwa. Kenya ni yako, mchague mtu ambaye ataweza kuimarisha Kenya. Manake mvunja nchi ni mwananchi na mjenga nchi ni mwananchi. Wanasema lau kama ungeweza kujua, lau kama ungeweza kujua anachokula nyuki, basi usingeonja asali. Manake japo ni tamu, lakini mizunguko yake huwezi kuijua. Kuna kiongozi na kuna mchuna ngozi. Tafakari. Rashid Abdalla, SisemiKitu.